Maisha yetu siku ya leo, na hasa ni mshukuru Mungu sana kwa nafasi na kibali cha pekee ambacho amenipatia kusimama mbele zake na mbele zenu. Ni upendeleo kwamba Mungu ameona vema tushiriki baraka zake katika siku hii ya leo pamoja nanyi, na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya viongozi wa TUCASA South Nyanza Conference mahali mlipo, Bwana awabariki sana. Tuwape amina hao viongozi. Bwana awabariki kwa organize yenu nzuri, lakini pia viongozi wa kanda ambao mmetupatia mwaliko wa kuwepo hapa, ninyi pia mbarikiwe sana, tuwape amina. Wanachama, viongozi wa matawi yote, nimeambiwa yako matawi zaidi ya 10 hapa, pamoja na wageni wote ambao mmesali pamoja nasi leo. Bwana Yesu asifiwe. Naam, karibuni sana katika sabato ya leo. Ninakumbuka hili mnamo mwaka 2013 mpaka 2016 niliwahi kuwa mwanachama wa TUCASA, hapa hapa kanda ya Ziwa, na ninakumbuka wakati tu ndio ninafika nikachaguliwa kuwa mwazini wa kanda. Baada ya hapo nikawa katibu wa conference, baada ya hapo nikawa mwazini wa conference. Ninamshukuru Mungu sana kwamba TUCASA niliyoiacha wakati huo vijiti vikapasiana hapo na pale, leo nimewaona tena TUCASA inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikiri kwamba chama cha TUCASA ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba malezi yetu kama Wakristo tunapokuwa vyuoni tunaendelea kubakia katika identity yetu kama Wakristo, na hata ninapowatazama ni ukweli usiopingika kwamba ni kwa sababu ya TUCASA tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya malezi ya TUCASA, ni kwa sababu ya fursa ambazo Mungu anazitoa kwa wakati. Nikiri kwamba Mungu alikuwa akiniandaa wakati huo kuwa mchungaji. Maana njozi yangu kabla ya kuja kuwa mwanaTUCASA, target yangu ilikuwa ni kuwa mchungaji. Na baada tu ya nafasi hiyo ya TUCASA kupita, nikapata nafasi ya kwenda kusoma Bugema, na ninamshukuru Mungu mwaka huu nimehitimu. Nimevaa joho huko Bugema katika chuo chetu cha kanisa. Kwa hivi ni muhitimu wa masomo ya kichungaji, theolojia. Niliyesimama mbele yenu hapa ninamtukuza Bwana. Labda nione mikono ya wale ambao waliwahi kuwa na njozi kama mimi, ambaye ninamtukuza Mungu kwamba njozi yangu imetimia, na wewe uko hapa una wazo la kuwa mchungaji. Hebu nyosha mkono wako. Wow, tuwape amina wachungaji hao. Ninalo tamani tu kuwaambia ni kwamba njozi yako itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiwa mwanaTUCASA na ninaendelea na masomo ya uhasibu hapo TIA, wakati fulani nilijaribiwa kuona kana kwamba njozi yangu isingelifikia hatima yake, na nikaona kwamba ni kana kwamba ninakwenda kuwa mhasibu totally, lakini Mungu akikusudia ya kwamba ufike mahali anapotaka ufike, utafika kwa jina la Yesu. Yaani ninachokimaanisha ni hiki: wazo la kuwa mchungaji sio la kwako, ni la Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyeanzisha wazo hilo atalikamilisha kwa wakati wake. Lakini si hivyo tu, wanaTUCASA mlioko hapa mna malengo yenu binafsi. Nataka nikuhakikishie kama Bwana aishivyo, Bwana atakufikisha katika kilele cha malengo yako. Na nimshukuru Mungu sana wakati huu ambao yeye ametupatia kuwa mbele zake hapa, nami ni kualike mbele za Bwana katika sabato ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye anakuja kwako. Kwa kinywa cha Yeremia anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, wala si Mungu aliye mbali. Mbingu na nchi hazikujawa nami. Isaya yeye anasema ya kwamba amezunguka katika Duara ya dunia huyu Mungu, duara ya dunia katika tafasiri yake, wale ambao mnashughulika na jiografia, dunia ni nini? Jamani, dunia ni nini? Ni mviringo eh? Sasa Mungu amezunguka katika duara ya nini? Ya dunia. Na wote wanaoikaa dunia, mimi na wewe, ni kama vipanzi tu. Lolote akiliamua aweza kulifanya, lakini haishii hivyo. Anasema mataifa yote ni kama matone katika ndoo ya maji. Ni Mungu ambaye aliyaona maisha yako kabla hayajakamilika. Kwa kinywa cha Daudi anasema katika matumbo ya mama zetu alitutengeneza huko katika pande za chini za nchi. Anasema mifupa yako haikusitirika alipokuumba huko kwa siri. Anasema habari za maisha yako aliziandika kabla wakati haujawa bado. Na yeye ndiye ambaye amekuja hapa na yuko mahali hapa, maana ameshasema ni Mungu aliye karibu nasi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yuko mahali hapa. Na kwa namna hiyo nikutie moyo, natamani kwa dakika chache tupate nafasi ya kuzungumza naye, na utapata nafasi hiyo mara baada ya ule wimbo wa namba miguuni pake Yesu. Ni namba ngapi? 46. Miguuni pake Yesu. Tutaimba beti moja, na mara baada ya beti hilo kwa muda mchache kimya kimya, maana tumekuja kuzungumza naye na yeye anatualika, anakualika uzungumze naye. Anasema njooni tusemezane, asema Bwana, njooni tusemezane, eleza mambo yako, eleza hoja yako, leteni hoja zenu zenye nguvu. Hebu jisikie kuzungumza naye katika sabato ya leo, maana yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote, ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Karibuni tunapoimba beti moja hilo, na mara baada ya wakati huo, kwa dakika chache ninakualika tuzungumze na Mungu wetu Manuel Yesu Kristo pamoja nasi. Karibu.
Wimbo namba 292, kitabu kikubwa.
Naam, karibu mbele za Bwana kwa maombi ya kimya kimya. Zungumza na Mungu wako pamoja nawe katika saa hii, lakini ombea kile ambacho Roho wa Mungu anakusukuma kukiombea katika sabato ya leo. Huenda ni ile hoja yako fulani ambayo umekuwa ukitamani Mungu aingilie kati na kutia moyo. Zungumza naye, maana yuko tayari kukusikiliza. Karibu mbele za Bwana, kimya kimya, karibuni.
Baba Mtakatifu, Mungu ambaye wana na binti zako tunapokusanyika kwa ajili ya jina lako, hivyo ahadi yako wewe nawe unasema uko katikati yetu, uko mahali hapa. Sasa kwa ajili ya ahadi hiyo, kutana na moyo wa kila mtoto wako katika sabato ya leo, kama ambavyo ametangulia kuzungumza na wewe. Kubali kumshukia na kumtembelea mtoto wako kwa njia ya Roho Mtakatifu na utakaso wako Yesu Kristo kwa damu yako. Kubali kutustahilisha, kutufanya tufae mbele zako. Lakini katika ibada ya leo, nenda ukalikamilishe kusudi lako la kutuleta hapa. Tunapoketi kuisikiliza sauti yako, kubali kutuvuta karibu na wewe, ukanitumie tena kama chombo, ukiweka picha yako juu ya msumari, sauti yako tukapate kuisikiliza, na wewe mwenyewe ukaubariki mkutano huu, ukatuandae kwa ajili ya umilele, katika jina lake Yesu, amina. Inalipa kuketi miguuni pa Yesu katika maombi. Jamani, inalipa kuketi miguuni pa Bwana. Jamani, kuketi miguuni pa Bwana. Na nikutie moyo kwamba katika maisha yako yote ni kili wazi kwamba kama si Mungu kufanya jambo fulani hivi, huwezi ukaendelea na huwezi ukatokeza. Ninasimama mbele yenu hivi si kwa sababu ya nguvu wala uwezo wangu binafsi, ila ni Mungu peke yake ambaye amenifikisha hapa nilipofika, na ni yeye tu ambaye kwa mkono wake hodari wenye nguvu amekufikisha hapo ulipofika, na anao uwezo wa kukufikisha mahali fulani pa juu palipoinuka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na katika kitabu kile cha Waebrania 11, Waebrania 11 na ule mstari wa 24, mahali ambapo fungu letu kuu lilisomwa 24 na kuendelea kidogo mpaka 26, mahali ambapo tafakuri yetu mchana wa leo imejengwa mahali hapo. Basi nikutie moyo, elekea mahali hapo, na kama umefika sema amina. Na unasemaje amina? Hata sioni una Biblia, lakini kama unayo Biblia ya kwenye simu pia fungua Biblia yako ambayo ni soft hiyo. Na kama tumefika wote tuseme amina pamoja. Naam, katika hiyo Waebrania 11:24 na kuendelea, neno la Mungu linasema, kwa imani Joshua, kwa imani Joshua, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Yusufu, mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani Musa alipokuwa nani? Halo, walimu kutoka Butimba, mikono juu. Butimba hawako hapa? Hawapo? Eh? Hiyo ni kanda nyingine. Kumbe kazi ya Mungu imepanuka kiasi hiki. Kwa hiyo kuna kanda ya mashariki na wapi? Na magharibi. Kwa hiyo Butimba ni magharibi, alafu huku ni mashariki. Wakati ule tulikuwa na kanda ngapi? Moja tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi kazi ya Mungu imetanuka kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Naam, walimu wana tabia ya kutafuta attention kwa wanafunzi wao, na mimi nikuombe tu Kubali kuitikia kwa kadri nitakavyotamani mwitikio kutoka kwako. Neno la Mungu linakuja kwetu katika Sabato ya leo likianza na maneno kwa imani nani? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa nani? Mwana wa binti Farao. Hatuwezi kuielewa habari ya Musa kabla hatujalielewa hili. Mwishoni mwa miaka ile 430 ambayo Mungu aliitabiri kwa mtumishi wake Ibrahimu, uko Mwanzo 15:13, Mungu alipomwambia ya kwamba Israeli watakuwa watumwa miaka 430 wapi? Misri. Mwishoni mwa miaka hiyo Biblia inaripoti Kutoka 1 Kutoka 2 inasema wakati Yusufu akiwa amelala mauti, maisha ya raha, maisha ya kula bata, furaha na starehe kama Yusufu alivyowastarehesha, muda huo ulipopita, neno la Mungu linaniambia Israeli wakaingia katika kipindi kigumu cha maumivu makali. Na katika kipindi hiki kilikuwa ni kipindi ambacho hawakuwa na furaha na maisha yao tena. Roho ya unabii inaniambia kitabu kile cha Prophets and Prophets na The Spirit of Prophecy sura ya 15, Wazee na Manabii sura ya 22, sura inayosema Musa. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwishoni mwa miaka hii shetani akijua wazi ya kwamba Israeli hawa watakwenda kutoka hapa Misri, wataachana na habari ya utumwa, shetani akazidisha mateso na uchungu kwa Waisraeli. Ni kweli katika macho ya kuonekana alikuwa ni Farao na majeshi yake na utawala wake, lakini shetani alikuwa anatenda kazi nyuma ya pazia kuwakandamiza watu wa Mungu. Mwisho wa miaka hiyo Mungu akainua familia moja ya Amram pamoja na Yokebedi kutoka kabila la Lawi. Kutokea kwao Mungu akawapatia mtoto mdogo, na katika kipindi hicho haikuwa rahisi, maana shetani akijua kwamba atakuja mkombozi kwa ajili ya Israeli, ilitolewa amri ya kuuawa watoto wa jinsia gani? Watoto wa jinsia gani? Watu wa Mungu, wa kiume na watoto wa kike walipaswa kuacha hai. Wale wazalishaji wawili wale walikuwa ni wacha Mungu, hawakuweza kuitii amri ya mfalme, walinusuru maisha ya wale watoto. Lakini kinachonivutia zaidi, tangazo linapotangazwa ya kwamba lazima mkakati huu utekelezwe, watoto wote wa kiume wachanga lazima wakatupwe mtoni, wakusanywe, watupwe mtoni. Familia hii, mama yake na Musa hakuiogopa amri ya mfalme. Kinachonitia moyo, kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu na alijua wazi ya kwamba Mungu amemtumia kumzaa mkombozi. Alijua kabisa wazi ya kwamba Mungu amemtenga kwa ajili ya kazi maalum. Kwa maombi, kwa kutafuta uso wa Bwana. Neno la Mungu linanitia moyo ya kwamba huyu mama Mungu akampatia wazo la kutengeneza meli. La kutengeneza meli. Halo? Jamani, tunasoma Biblia gani? Ya kutengeneza nini? Safina. Akatengeneza safina ambayo inakshi vizuri kwa lami kiasi kwamba maji yasingelipita na kuathiri maisha ya yule mtoto. Anapotengeneza kisafina hiki, anakwenda kukiweka juu ya mto, mtoni, na anamasaini Miriam binti mdogo kwenda kufuatilia maisha ya kaka yake, kuona nini kitakwenda kutokea muda mfupi. Na huyu mama Ananivutia kwa jambo hili. Badala ya kushiriki katika kilio na misiba iliyokuwa ikiendelea, huyu mama alijielekeza katika kutafuta uso wa Bwana. Na anapotafuta uso wa Bwana, roho ya unabii inasema, Jumba wa Mungu anaeleza, anasema Mungu aliyahifadhi maisha ya yule mtoto Musa na alimuinua binti Farao na vijakazi wake kuelekea mtoni. Yaani haikuwa tu yeye alikwenda kwa utashi wake. Mungu kwa kusikia maombi ya yule mama ambaye anaendelea kuomba, anamtuma binti Farao kule mtoni. Ninajaribiwa kusema pale mtoni kulikuwa na hatari nyingi. Mamba walikuwa pale, majoka ya majini yalikuwa wapi? Pale neno la Mungu linaniambia kulikuwa na walinzi wasioonekana ambao kama matokeo ya maombi walikuwa karibu kuyazunguka maisha ya mtoto Musa. Wapendwa, katika safari yetu ya imani, hivi unajua wazi ya kwamba wewe ni mteule wa Mungu ambaye umetengwa kwa ajili ya kusudi fulani hivi. Ndiyo, hapa tunaangalia habari ya Musa ambaye anaokolewa kama matokeo ya mama mwenye bidii ambaye hakomi kuomba. Mimi sijui wakati unapopita katika wakati usiofurahisha wa maisha yako binafsi kama mwanachuo, unapopita katika wakati fulani wa ukata wa mahitaji, ada haipo, ni nini ambacho unajielekeza kwacho kufanya? Mama yake na Musa ni kielelezo kizuri cha kufuata ya kwamba uko ushindi ambao Mungu atauachilia kwako kama matokeo ya kutafuta uso wake pasipo kuchoka. Na kutia moyo mwanaTUCASA, badala ya kulalamika na kulia kama wale wamama wengine ambao walikuwa wakilia watoto wao wakitupwa mtoni, ninakutia moyo, elekeza maisha yako ukijitegemeza kwa Bwana katika maombi. Katika maombi peke yake ushindi ni hakika. Ushindi ni hakika. Lakini nataka nikwambie, Mungu anapoyakamilisha maisha ya mtoto Musa, binti Farao anapokuwa amefika pale mtoni, ati anashikwa na huruma, anamhurumia mtoto, na huku yeye ni wale ambao wako kwenye kambi ya upinzani dhidi ya watoto wa Kiisraeli. Na unajua ni kwa nini? Walijua wazi ya kwamba hawa Waisraeli tukiacha maisha yao yaendelee, wameendelea kuzaliana, waliendelea kuzaliana, watasababisha tutekwe na mataifa ya kipagani, watatuasi. Na hivi tuwatende kwa akili kuhakikisha kwamba maisha yao yatakuwa ni machungu. Ngoja nikwambie kitu. Wakati unapokaribia kufikia ushindi mbele yako, shetani yupo karibu kuzuia usifike. Yaani si kwa sababu ya namna fulani hivi ya uzembe ambao umeufanya. Ni kwa sababu tupo katikati ya pambano kuu kati ya wema na ubaya. Shetani ambaye ni adui wa roho zetu hayuko tayari kuhakikisha ya kwamba tunafikia mema na mazuri ambayo Mungu anatuwazia. Nataka nikwambie, si kwa sababu ya ujanja na maarifa na uwezo ulionao. Neno la Mungu linaniambia Yeremia 29:11, Mungu anasema ninayo mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kukupatia matumaini katika siku zako za mwisho. Geukia jirani yako mwambie Mungu anakuwazia mema. Yule pale anasinzia, Mungu anakuwazia mema. Sikia, Mungu anaposema ninayo mawazo ninayowawazia ninyi, si tu mawazo kama mawazo. Mungu anajieleza katika lugha ambayo ni ya kuvutia sana. Anasema katika tafasiri zingine za Biblia, anasema anakuwazia prosperity, mafanikio. Anasema anayo mipango, plans, anayo mipango anayokuwazia rafiki yangu mwanachuo, anakuwazia shalom.
Hilo sio neno tu amani kwa maana ya peace, ni shalom katika hali bora ya maisha, katika nyanja zote za maisha. Anakuwazia ustawi kwa njozi na malengo ulionayo ya kielimu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwazia ustawi katika hali ya kimwili, ya afya. Anakuwazia ustawi katika hali yoyote ya kimaisha, hali nzuri. Future yako iko mikononi mwa Mungu. Inapofika mahali ukajaribiwa kuwaza ya kwamba Mungu ameniacha, Mungu amenisahau, ni mawazo yako ya dhambi, lakini nataka nikwambie Mungu anakuwazia mema, na tembea na wazo hilo kwamba wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie katika habari hii ya Mungu kumpigania Musa katika kipindi kigumu kile, jambo la pekee na la kuvutia, wakati Mungu ametuma malaika kufanya kituo kwa ajili ya mtoto Musa pale mtoni, yule binti Farao akimwonea huruma yule mtoto, Miriam anajisogeza. Yule binti jasiri anajisogeza, anamuuliza yule binti Farao, nikuitie mlezi wa huyu mtoto. Nataka nikwambie Mungu ana namna ya pekee ya kuyapigania maisha yako kuliko unavyoweza kufikiri. Yule mama anaendelea kuomba huko, lakini Mungu anaendelea kufanya muujiza ambao sio wa kawaida. Dakika chache yule binti anakimbia kwenda kwa mama yake, anamwambia kilichotokea, binti Farao anakuhitaji sasa hivi, anahitaji mtu wa kumnyonyesha mtoto. Wewe unadhani atakaye kwenda kutafutwa ni nani? Ni mama aliyemzaa. Binti anapeleka taarifa, na anapopeleka taarifa, ngoja nikwambie, jambo lolote gumu usilolielewa, wacha Mungu akupiganie. Jamani, acha Mungu akupiganie. Yaani Mungu anatengeneza namna fulani ambayo hata huyu mama kwake inakuwa ni surprise. Yaani hakutazamia kinachotokea. Taarifa zinakuja, anatakiwa kwenda kwa binti Farao, na anapofika anapewa kazi, anakabidhiwa kazi ya kumnyonyesha mtoto. Mjumbe wa Mungu katika roho ya unabii anasema alikaa na yule mtoto miaka 12. Miaka 10 na ngapi? Miaka 12. Na katika kipindi hiki ambacho huyu mama amekabidhiwa yule mtoto, Mungu alikuwa amekwisha kumuonya na kumwambia mapema ya kwamba huyu mtoto uliye naye si wa kawaida, na huyu ndiye atakaye kwenda kuwakomboa watu gani? Israeli. Na huyu mama aliitumia fursa hii vizuri kuhakikisha ya kwamba anawekeza elimu ya kumcha Mungu, anawekeza elimu ambayo kwa muda wa miaka 12 itamsaidia Musa atakapokuwa amerudi kuishi katika palasi ya nani ya Misri, katika ikulu ya Misri, kwa sababu baada ya miaka 12 alitakiwa kurudi kwa binti Farao, alitakiwa akamkabidhi kwa nani? Kwa binti Farao. Na katika kipindi hicho chote cha miaka 12, wana saikolojia wanaamini kwamba watoto wadogo huwa ni matenki wazi, bongo zao huwa ziko wazi kupokea elimu na msingi muhimu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Sasa roho ya unabii inaeleza kama nilivyokutajia ya kwamba katika kipindi hicho mama huyu aliitumia fursa. Sikilizeni wale ambao mtakwenda kuwa wamama wa familia wajao. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana mpango wa kuwa masista hapa ndani? Basi wamama watarajiwa wa familia, mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, future yako na yangu ya kuwa hapa tulipofika mimi na wewe ilichangiwa na yule mama ambaye alipambana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani future ya Musa kutoka kuwa mtoto mdogo miaka ile 12 ilipopita, Huo muda ulikuwa ni wa thamani sana kuwekeza elimu ya kimungu ambayo baadaye, badala tu ya wazo la yule binti Farao, alikuwa akiandaliwa kuwa kiongozi mkubwa wa kuwatoa Israeli kutoka wapi? Misri. Lakini alikuwa anaandaliwa kuwa mwandishi wa vitabu vya Pentateuch, vitabu vitano vya nini? Vya sheria. Yaani future ya Musa wakati ule ilikamilishwa na yule mama pamoja na baba yake. Mpaka leo tunasoma nini? Mpaka leo Biblia hii msingi wake upo katika vile vitabu vitano. Ulitegemea future ambayo huyu mama aliiweka. Baada ya miaka 12 alikwenda kumkabidhi yule mtoto katika jumba la kifalme, akimkabidhi kwa mama huyu wa kurithi, huyu mama ambaye alimuokota mtoni. Nataka nikwambie, huu ulikuwa ni mpango wa Mungu, huyu mtoto ahifadhiwe maisha yake na aende katika ikulu ya Misri. Sasa sikiliza, katika mafungu tuliyoyasoma, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, habari ya kutajwa Musa kuwa mtu mzima ambako kunatajwa hapa si mtu mzima kama ambavyo inajulikana kisheria kwamba mtu mzima katika nchi yetu na nchi nyingi duniani ni miaka mingapi? 18. Lakini nataka nikwambie, wanasayansi wanakataa ya kwamba mtu mzima hawezi akawa na miaka 18. Halo? Wanalikataa hilo, wanalipinga kabisa kwa herufi kubwa ya kwamba mtu mzima angalau amefikia ukomavu. Hao watu ambao wanahusika na habari za neuroscientist, wale wanaohusika na habari za neva na mifumo na mfumo wa ubongo. Mko hapa madaktari? Basi ni kwa level zile za juu kidogo, lakini wanaeleza hili kwa uzuri. Nilikuwa nikisoma makala moja ambayo iliandikwa 2019 mwezi Machi tarehe 19, ilirushwa na BBC wakieleza ripoti ya ugunduzi wa wanasayansi kubaini ya kwamba mtu mzima angalau aanzie miaka 30 na kuendelea. Halo? Sasa hawa ni wachunguzi wa kitaalamu wa kisayansi. Ngoja nikwambie, kuna kafakti kadogo kalikoko hapo. Wanasema ni kweli unapofikia miaka hiyo 18 una uwezo wa kwenda kupiga kura, una uwezo wa kuamua kati ya jema na baya. Vijana wengine wasioelewa wanaolewa na kuingia katika majukumu katika umri huo. Lakini kuna kipengele hiki ambacho wakati najifunza kitu hiki, anasema kuna sehemu ya mbele ya ubongo inaitwa prefrontal cortex. Prefrontal cortex. Kama sitakuwa nimemistake, ni kwamba hiki kisehemu cha mbele cha ubongo ambacho kinahusika na mipango na maamuzi na utambuzi na udhibiti wa mambo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu katika miaka hiyo ya 18 na kuendelea hapo, inakuwa bado haijafikia ukomavu wake kikamilifu. Na mtakubaliana na mimi, hata nyadhifa mbalimbali za kiserikali ikiwemo urais. Uliwahi kusikia rais ametokea miaka 25? Halo? Rais wa miaka 28, 30, uliwahi kumsikia? Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna habari ya ukomavu inayotafutwa. Kuna habari ya ukomavu inayotafutwa. Lakini mwandishi wa kitabu cha Nusuru Ndoa, ile sura ya kwanza, anaeleza habari ya ukomavu wa mtu mzima, ukomavu wa kimwili, kiakili na kiroho, ambapo kunampa sifa ya mtu angalau kufikia ukomavu wa kuingia katika majukumu ya familia na ndoa. Lakini nataka nikwambie habari inayotajwa hapa ya Musa kuwa mtu mzima. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo 7 fungu la 23, anasema baada ya kuwa amefikisha miaka 40, baada ya kuwa amefikisha miaka mingapi? 40.
Ndipo akafanya maamuzi ya kutoka Ikulu. Akafanya maamuzi ya kutoka Ikulu. Lakini wakati ninatafakari na kujifunza habari hii, ikiwa neno la Mungu linaniambia ya kwamba katika hiyo Matendo 7 fungu lile la 22, neno la Mungu linakaza habari fulani ya pekee pale ya kwamba huyu Musa akapata elimu na hekima zote za Misri. Sikiliza, Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo, akafundishwa, akafuzu katika habari ya elimu za Misri za kiraia, maarifa ya kisayansi. Halo? Kumbuka alikuwa anaandaliwa kuwa miongoni mwa mafarao ambao wangelisimama kuongoza nchi ya wapi? Ya Misri wakati ule, katika ulimwengu ule wa kale. Lakini nikukumbushe mambo machache. Musa haendi ikulu kwa sababu tu aliamua kwenda. Jambo hili usilisahau. Anakwenda pale ikulu kama matokeo ya nguvu ya maombi ya kuokolewa na mama yake akiendelea kuomba, na Mungu anamuinua binti Farao na anakwenda kuishi wapi? Ngoja nikwambie, future yako iko mikononi mwa Mungu. Ubora wa maisha unaoutaka uko mikononi mwa nani? Uko mikononi mwa Mungu. Yaani chochote ambacho unakitaka Mungu amekishikilia katika mikono yake. Ninakutia moyo katika sabato ya leo, azimia kusimama na kushikamana na huyu Mungu. Ngoja nikwambie mambo machache. Wakati Musa akiwa Misri, msingi ambao aliupata kwa mama yake miaka 12 ndio msingi pekee uliomsaidia kuendelea kumuinua na kumtukuza Mungu wa mbinguni akiwa Misri. Ni kweli anaambiwa wewe ndiye utakayekuwa mlisi wa kiti cha Farao, wewe ndiye mtoto wa binti Farao. Ameahidiwa vinono, ameahidiwa kuwa bosi, ameahidiwa maisha mazuri ambayo si ya kawaida. Ameshiriki starehe na maisha ya furaha akiwa pale Misri. Lakini Mungu alikuwa amekwisha kumwambia, alikuwa akimkumbusha kwa malaika wake ya kwamba wewe hapa sio mahali pako. Mama yake akiwa mdogo alimwambia, wewe sio mtoto wa binti Farao, utakwenda kwa kulelewa na binti Farao, lakini wewe sio nani? Sio mtoto wa binti Farao. Wewe ni Muibrania, wewe ni Muisraeli, wewe umeandaliwa kwa ajili ya kazi maalum. Kuna nguvu katika kutamka mema kwa mtu mwingine. Kuna nguvu katika kutamka mema kwa ajili ya maisha ya mtoto. Yaani wewe na mimi uko hapa kwa sababu ya wazazi na walezi fulani ambao walikutia moyo kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wangelinyamaza kimya wakakunja mikono, future yako isingelikuwa hapa ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie maneno aliyokaziwa akiwa mdogo na mama yake miaka 12 yaliendelea kuzunguka katika kichwa chake, na aliendelea kujua. Ndio anaambiwa unapaswa kushiriki katika ibada za kimizimu za kikuhani, maana lazima kabla hujawa Farao lazima kupitishe kwenye, ilikuwa lazima upitishwe kwenye mafunzo maalum ya kuwa kuhani wa taifa katika miungu ya Kimisri. Katika harakati hizo wakimwelekeza katika hayo, anakataa. Na wakati fulani anaambiwa, usipotusikiliza sisi, usiponisikiliza mimi mama yako, tutakuondoa katika kiti cha Farao ambacho kiko mbele yako muda sio mrefu. Wapendwa, katika majira haya hivi, unajua wazi ya kwamba wewe ni Musa ambaye umewekwa katika nafasi yako pale katika chuo chako unachotoka CBE, pale katika chuo cha mipango, hapo katika chuo cha TIA, wewe ni Musa ambaye Mungu amekuweka hapo ili umtukuze yeye peke yake. Wewe ni Musa ambaye mbingu zinatarajia wokovu kwa ajili ya familia yako, mbingu zinatarajia wokovu kwa ajili ya kuleta nuru kwenye ukoo wako. Kuna kamsemo fulani ya kwamba wewe upo kwa ajili ya kuokoa ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Jamani, katika uhalisia, mwisho wa siku tupo hapa ili baadaye tuje turudishe fadhila kwa wale waliotutia moyo, si ndivyo watu wa Mungu? Hilo liko wazi. Lakini naomba nikwambie, Musa akiwa katika ikulu ya mfalme aliendelea kuyakumbuka maneno, malaika waliendelea kumkumbusha, nuru iliyokuwa imewekwa kwake haikuondoka. Aliendelea kulishikilia neno la Mungu kama alivyokabidhiwa. Ni mara ngapi umesimama kama Musa katika chuo chako? Ni mara ngapi umedhani maisha ya uhuru ambayo upo nayo ya kwamba uko salama sana? Kinachohuzunisha, tunapofika chuoni, bahati nzuri ni majuzi tu ndo nimetoka chuoni. Tunapofika chuoni, badala ya kumtukuza na kumuinua Mungu, yuko mwanatukasa fulani hapa, yeye ndiye amegeuka kuwa danguro, amegeuka kuwa ni mke wa mtu fulani, na hata si kwa sababu ni ndoa, ni kwa sababu tu ya maisha fulani ya starehe na anasa. Kristo wa neema yote, ibisha moyo wangu, kana kwamba katika furaha na anasa hiyo nitaendelea sana na kutokeza na kufanikiwa, lakini hatari yake ni kubwa, hautatokeza. Kama Bwana aishivyo, hutafika mbali. Nataka nikutie moyo, wewe ni Musa ambaye Mungu amekusimamisha kwa wakati wako katika chuo chako unachotoka. Mungu anatazamia kutokea kwako, nuru yake iangaze, waone tofauti kati yako na wa Misri, waone tofauti kati yako mwana TUCASA na wale ambao si wanatukasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutenga, Mungu amekuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Neno la Mungu linaposema kwa imani Musa, kwa imani Musa, hilo neno imani si tu kama imani. Musa alitembea na neno la Mungu ambalo aliwekewa katika moyo wake. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo, kwa neno ambalo liliwekwa kwake kama msingi, halikuondoka katika maisha ya Musa. Nataka nikutie moyo kijana mwenzangu. Neno la Mungu linaniambia kwa kinywa cha Daudi ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi, sije nikakutenda dhambi. Ni jinsi gani kijana nisafishe njia yangu? Anasema ni kwa kutii, huku nikilishika neno la nani? Neno la Bwana peke yake. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Hakuna njia nyingine itakayokusaidia kuishinda dhambi isipokuwa kuishikilia nuru ya neno la Mungu ambayo imefunuliwa kwako kabla hujaja chuo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokasirika wote mikono juu. Halo? Wapendwa, katika sabato ya leo na mchana wa leo, maisha ya Musa katika ikulu ya mfalme ni somo la pekee ambalo mimi na wewe tunapaswa kuliiga na kujifunza kama wanachuo kwa maisha yote ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kuwa hapo ulipo. Halo? Geukia jirani yako mwambie Bwana amekupatia nafasi ya kuwa hapo ulipo. Usipoteze nafasi yako. Ngoja nikwambie kitu ambacho binafsi ninakipenda na kinanitia moyo. Ukimng'ang'ania huyu Mungu na ukadhamiria kutembea katika njia yake, Mungu atakupandisha na kukuweka katika vilele vya juu vya maisha ya ushindi. Kana kwamba hujanielewa, Musa kuishi Misri kwa miaka 40, miaka mingapi? Maisha yote aliyoishi, elimu aliyoipata yote ilikuwa ni ruzuku ya Mungu wa mbinguni, sio ya Wamisri. Neno la Mungu linaniambia kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, anasema kwa ajili yako nitatoa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yaani Mungu atainua watu wa kuyabeba maisha yako na kuhakikisha ya kwamba maisha yako hayapotei. Halo? Hata hilo bumu ulilopata ni neema ya Mungu, mtu wa Mungu. Wangapi wanapokea mabumu hapa?
Wapokea mabumu hawapo. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Usizani kwamba ni kwa sababu ulijaza hizo fomu ukapata hilo bumu. Hizo ni ruzuku za serikali za kukusapoti. Halo. Ngoja nikwambie kitu. Yaani ruzuku unayoipata ya sapoti ya wazazi si kwa sababu tu ya uwezo wanaoufanya wale wazazi upate hizo hela za kukufanya usurvive. Ni Mungu ndiye anayesababisha hicho kitokee. Halo? Huyu Mungu ana uwezo wa kufanya lolote lile ili maisha yako yafikie njozi na viwango vya ubora unavyovitamani kuvipata. Ngoja nikwambie kidogo. Mimi hapa ninamshukuru Mungu kile ambacho kilitokea kwa Musa akahifadhiwa maisha yake. Safari ya maisha yangu ya masomo ya uchungaji, sijatumia mkopo wa serikali, halo, ila ni ruzuku kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya milioni 15 zimefanikisha maisha yangu ya chuo kule Bugema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikuwahi kulima kibarua, sikuwahi kuajiriwa mahala ili nipate hizo hela, ila ni kwa uwezo wa nani? Yaani kile ambacho Mungu alikifanya kwa ajili ya maisha ya Musa, Mungu yuko tayari kukifanya pia kwa ajili ya maisha yako. Yawezekana uko hapa unapita katika hali fulani ya ugumu usiouelewa. Unapita katika wakati fulani mgumu ambao hata huelewi maisha yako yatafikia wapi, na huenda furaha yako ikaondoka muda sio mrefu usiolitazamia, laweza kutokea muda wowote. Na kutia moyo, shikamana na huyu Mungu. Shikamana na huyu Mungu ambaye aliyahifadhi maisha ya Musa, akaishi kwa ruzuku ya ikulu, akasoma, maisha yake na njozi zake zikatimia. Baada ya hapo, kwa sababu ya utendaji wa kimungu, maisha ya Musa yakafikia njozi zake hapo alipofika. Nataka nikwambie, Musa anapofanya maamuzi ya kuondoka ikulu, hili halikuwa jambo la kawaida. Naomba nikushirikishe jambo hili katika Sabato ya leo. Neno la Mungu linasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa nani? Mwana wa binti Farao. Utu uzima unaotajwa hapa ni kweli, rejea inatuambia kwamba baada ya miaka 40 akiwa amepata elimu na maarifa yote ya Kimisri, kwamba aliondoka Misri. Lakini tafasiri nyingine ya Biblia katika Kutoka ile 2 na ile fungu la 11, tafasiri inayoonyeshwa pale anaeleza jambo ambalo ni la pekee ambalo ninatamani nikushirikishe na natamani tujifunze kitu fulani. Anasema hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Yaani utu uzima wa Musa unaotajwa hapa ni wakati alipokaa chini na kutafakari ya kwamba hapa ikulu sio mahali pangu. Ni kweli kwa miaka 40 nimeandaliwa kuwa Farao, nimeandaliwa kuwa kiongozi, nimeandaliwa kuwa mtu mkubwa, lakini hapa sio mahali pako. Alipokaa chini na kufikiria ya kwamba yupo kwa ajili ya kazi maalum, akaamua kuondoka kwenda kushiriki maisha pamoja na ndugu zake ya mateso na machungu. Ngoja nikwambie kitu. Utu uzima unaotajwa hapa si kwa sababu ya ukubwa wa umbo ulionao, ni uwezekano wa kupevuka kiroho ambapo Mungu amekufunulia wewe na mimi, amekuonyesha nuru yake, amekuonyesha njia ya kufuata. Utu uzima ambao unatajwa hapa ni Mungu ambaye amekuita kuwa mwanatukasa. Yale yote aliyokufunulia, anataka utoke tu kuitwa mwanatukasa uingie katika vitendo vya kuliishi neno lake. Anaamua kutafakari na kuondoka ikulu, na anazungumza kama tulivyosoma katika Waebrania ya kwamba Alichokitafakari, hebu sikiliza. Ati anapokataa kuitwa mwana wa binti Farao, anapokataa nafasi ya kuwa mfalme, anapokataa raha za ikulu, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu. Musa katika Agano la Kale anamwakilisha Kristo, anamwakilisha Kristo ambaye aliamua kuacha enzi na heshima mbinguni, akaja katika uso wa dunia, akashuka katika viwango vyako na vyangu, viwango vya maisha ya mwanadamu, ili ashiriki mateso pamoja na watu wa Mungu. Viwango hivi vya kushuka ndivyo Musa anapoamua kushuka, anaacha yote akijua wazi ya kwamba hata kama ataendelea na haya ya ikulu ni ya muda mfupi, ni ya muda mfupi, hayatamfikisha popote. Ngoja nikwambie, hiyo unayodhani ni raha na unafurahia kuwa na huyo mume ambaye ni mme ambaye ni kinyume na neno la Mungu, maisha ya nasa ya uasherati ambayo uko nayo, huyo sijui ni boyfriend uliye naye. Halo, wewe unayeinama, angalia tusije tukajua ni wewe. Sasa macho kwa mchungaji ili tujue tu kwamba tunamsikiliza mchungaji. Ngoja nikwambie, hiyo raha ambayo unadhani ya kwamba unafurahia nayo, unadhani ya kwamba utafika mbali, ni ya muda mfupi. Utapoteza mwelekeo, utapoteza njozi zako, hautafika mbali. Musa anafanya maamuzi magumu kuacha raha maisha ya kifalme, anaamua kushuka na kutembea katika wito ambao Mungu amempatia. Mungu anatutaka tushuke katika sabato ya leo, kutembea katika wito aliotuitia wa kuwa wanatukasa katika vyuo vyetu. Mungu anataka kutokea kwako wale wanatukasa wamuone Yesu, wale wanafunzi wanachuo waseme yuko mchungaji hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka wakati ninasoma TIA, jina maarufu nililopewa wakati ule ilikuwa ninaitwa mchungaji. Nilikuwa ninasoma uhasibu, lakini nilikuwa ninaitwa mchungaji na sikuweza kukataa, maana ndivyo walivyokuwa wananiita. Hivi wewe wanakuita nani pale chuoni? Bwana Yesu asifiwe. Wanakuita nani? Halo? Halo? Hivi umeshajua unaitwa nani wewe? Mbona haujafikia hadhi ya kuitwa mume au mke wa mtu? Mbona aina na staili ya maisha ambayo unaishi si ile ambayo Mungu anataka? Neno la Mungu linaniambia tusiviangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda. Tumtazame Yesu kwa imani, tuyatazame yale ambayo yamewekwa mbele yetu, tutazamie ushindi ambao umewekwa mbele yetu na Kristo. Katika huo peke yake tumestahili kushinda pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika sabato ya leo, hivi maisha yako umesimama kama Musa kwa wakati ambao Mungu amekuweka hapo chuoni? Hivi kweli wewe ni kama Musa wa zama zile alipokuwa katika chuo cha Misri akiwa pale ikulu? Lakini ngoja nikwambie, hata hiyo njozi, hata hiyo lengo, hata hiyo fani unayosomea, hiyo fani unayoisomea, hivi hujui kwamba ni Mungu anataka ainuliwe baadaye kutokea kwako, ili kutokea kwako kawe mkombozi wa Israeli ya watu ambao Mungu atawaita kutokea kwako. Mungu amekuita kwa kusudi maalum na sio vinginevyo. Tusimame. Wale waimbaji walioandaliwa kwa ajili ya wimbo maalum wa wito wanapokuja, natamani utafakari mambo yafuatayo. Neno la Mungu linapokuja kwa Musa, ninawasubiri wale waimbaji, ya kwamba wewe upo kwa kazi maalum na haupo kwa bahati mbaya. Musa alifanya maamuzi ya kukataa kuwa mwana wa binti Farao. Katika sabato ya leo, fanya maamuzi ya kukataa kuwa mtumwa wa dhambi. Fanya maamuzi ya kukataa Kwa Yesu katika sabato ya leo. Nakutia moyo katika sabato hii, yuko Mungu mbinguni ambaye ameshikilia future yako, na kama utafanya kinyume chake, hatari iko mbele yako, hautafika mbali. Lakini usalama wa pekee, mafanikio yako yapo katika kutembea na Bwana ukilifuata neno lake. Waimbaji, mnaweza kuanza kuimba. Lakini utakuwa unapigwa tu kwa sauti kidogo ya chini.
Bwana ndiye mchungaji anilindaye, mchungaji huyu mwema ajua jinsi nilivyo, na tena huniongoza kama nahodha, ili nifike salama bandarini.
Mungu anajua jinsi ulivyo. Yeye ndiye mchungaji wa maisha yako.
Bwana ndiye mchungaji anilindaye, mchungaji huyu mwema ajua jinsi nilivyo, na tena huniongoza kama nahodha, ili nifike salama bandarini.
Kwa nini nisiakabidhi maisha yangu kwa mchungaji huyu Yesu? Anajua jinsi ulivyo na yuko tayari kuyaongoza maisha yako kama nahodha ili ufike salama.
Kwenye bawa hunificha, nisipigwe na tufani za dunia hii, nisianguke. Na tena huniongoza kwenye shida zangu zote, Bwana wangu ndiye nahodha mwema. Kwenye bawa hunificha, nisipigwe na tufani za dunia hii, nisianguke. Na tena huniongoza kwenye shida zangu zote, Bwana wangu ndiye nahodha mwema.
Hautaweza kuanguka ikiwa utaacha maisha yako ayaongoze Bwana. Wapendwa, waimbaji wanapokwenda kuimba beti linalofuatia, ikiwa ni wazo na shauku yako kwamba kwa kweli Bwana umeona maisha yangu tokea mwanzo, sioni lolote la kukuficha, natamani nifanye mahusiano mapya pamoja na wewe Yesu katika sabato ya leo. Wanapoimba waimbaji, wewe tembea uje mbele. Yesu mchungaji wa maisha yako yuko tayari kuyapokea maisha yako. Ikiwa ni shauku yako kwamba Bwana nisaidie katika maisha yangu kama mwanachuo, tembea uje mbele. Bwana akutie nguvu. Bwana anifanye kuwa Musa wa leo ninapoendelea na safari ya maisha yangu chuoni, niwe Musa mwaminifu kwa zamu yangu. Tembea uje mbele, mimi ni wa kwanza. Bwana anitie nguvu, Bwana anisaidie nimwakilishe vema. Wanapoimba waimbaji, tembea uje mbele. Tunatamani kwamba Bwana ayabebe maisha yetu katika mikono yake. Wanapoimba hilo beti, wewe tembea tu uje mbele. Tunapokwenda kujikabidhi mikononi mwa Bwana, Bwana akakutie nguvu.